Baba, hii kitu ni hatari.
Nilikwambia mimi huwa sitoi mabusha, bali huwa natoa dawa. Sasa najua hapo ushapiga madili yako ya kutosha. Vipi ule mpango?
Ah. Wewe si unajua mimi bado napiga piga, kwa hiyo nikishapata pata kidogo naingia kilingeni. Au vipi? Nitakuletea kilingeni.
Hakikisha unaleta kweli,
Haina noma, mimi nakuletea pale pale kilingeni. Ngoja kwanza nipige pige, ushanipa njia ya kupata hela, lazima nikuletee hela.
maana mambo yangu huwa sipendi kuzungushwa. Ukinizungusha tu na kuweka uchi wa kike, hali ya kuwa wewe ni mwanaume.
Siwazi.
Ndugu zangu, mimi humu ndani nimeibiwa. Tena mimi siongei utani, nimeibiwa kabisa. Mimi nimeibiwa hela yangu. Na mwizi hatoki mbali. Mko nyinyi wawili. Nyinyi ndo ndugu zangu, nyinyi mtakuwa nyinyi ndio mmeniibia mimi.
Unajua anko, wewe ni mjomba yangu. Sawa eh? Lakini wewe una matatizo ya kusahau sana. Unakumbuka kuna siku umetoka ndani bila box amekukamata barabarani? Wenda hata pesa umepoteza huko barabarani.
Sikia nikwambie, mimi usinione sina akili timamu. Mimi nina akili zangu. Si umenielewa? Mimi nina akili zangu. Haiwezekani sijui ati kutupa box huko. Hiyo sio sababu. Hela zangu ndio kila kitu. Nyie mmeniibia hela. Alafu nyie mmeshirikiana na mdogo wako kuniibia hela hapa. Sawa, nisikilize nikwambie, mimi na imani wa moja, watu watatu ndio tunaweza kutengeneza ushirikiano. Wewe cha kwangu cha kwako, cha kwako cha kwangu. Lakini sivyo hivyo. Lakini nyinyi si mmeamua kunikomesha, nitaonesha.
Sikiza kaka, mimi siwezi kuibia hela yako kwa sababu najua ukipata wewe ndo nimepata mimi na nikipata mimi ndo umepata wewe.
Nyamaza kabisa, ni mtoto mdogo.
Umesikia anko? Kuwa makini sana maneno ya huyu dogo. Maneno yani yanaonekana kabisa ukiyachunguza vizuri kuna walakini ndani yake. Ukipata umepata, ukipata umepata. Wewe ukiyachunguza hayo maneno nadhani kuna nini? Maneno ya mwizi yanajulikana tu. Ukipata nimepata, ukipata nimekosa.
Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Sawa? Hela yangu nikijua ni nani kaiba, ama zake ama zangu. Oya, oya mwanangu, mimi tofauti na wengine. Jamani, tuishi kwa upendo, lakini nyinyi mnanikosea. Au mnaniona mimi mpale tu mnanichukulia poa, au sio? Oya, haina noma. Nitamkamata tu mwizi wangu.
Halo?
Halo.
Mambo?
Poa, vipi?
Safi. Nilikuwa na upo wapi?
Nipo nyumbani.
Sasa nilikuwa naomba kama tunaweza tukaonana.
Sawa.
Wow. Tutakutana wapi?
Labda uniambie wewe tutakutana wapi.
Okay, sawa. Na basi mimi nasogea maeneo ya kwenu hapo. Alafu nitakwambia nikifika.
Sawa, utanikuta.
Umewahi kufika wewe? Nashukuru sana. Kwanza mimi sikutegemea kama itakuwa ni hivi, kwa sababu kiuhalisia tu tumekutana kwenye mtandao na mpaka umechukua uamuzi huu leo tunaonana, ni kitu ambacho mimi sikutarajia kabisa. Lakini pia jambo la pili, nipende kushukuru mama yako na baba yako, lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nayo inahusika katika hili jambo. Awali ya yote, ningependa kujitambulisha kwa sababu jina ambalo natumia kwenye Facebook sio, ni jina tu ambalo nilipewa na serikali za mitaa, kwa sababu mimi katika chama cha CCM kwenye vijana mimi nipo, kwa hiyo ndo nikapewa lile jina la Ndumbikwa, umeona. Lakini mimi jina langu bwana naitwa Bwana Mpang'ang'a Manifesto, ndio mimi sasa hapa. Sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Rufina.
Ah, ndio wewe. Sawa. Na pia sikujua kama umefanana yule mdada wa kwenye Sarafina. Umefanana naye sana yule mdada aliimba Sarafina. Sarafina, freedom is coming. Sijui ushawahi kuiona hiyo ngoma? Ushawahi kuiona? Baada ya kujitambulisha na kuchukua wadhifa huo, mimi naomba nije kwenye zumuni kabisa la mimi na wewe kukutana. Kwanza baada ya kukuomba tu rafiki kwenye Facebook, moyo wangu ulijawa na faraja sana. Yaani kile kitendo cha kubonyeza ile button ya kukuomba urafiki tu, moyo wangu ukafanya nilishtuka kikweli. Ni jambo ambalo lilinishtua. Sikulala siku tatu. Mimi na usiku na macho tu yako hivi na kuwaza wewe. Lakini nashukuru ulikuja kunijibu, ukanikubalia ombi langu la urafiki. Sasa kuna ombi jingine ambalo nimekuja nalo na ndilo ambalo limefanya tuonane. Kiukweli sijui unapenda kutumia mwandiko gani, kwa herufi kubwa au herufi ndogo? Herufi kubwa. Okay, maana mimi napendaga sana kutumia herufi ndogo, inakuwa unaonekana vizuri. Sasa umekula?
Ndio nishakula.
Mimi kabisa ni Mtanzania. Ni Mtanzania kabisa, na tofauti na hapo ni mzaliwa wa kanda ya nani ya kaskazini huko, ya nyanda za juu. Kwa hiyo mimi ni Msukuma kabisa halisi kutoka Ufaransa. Kwa hiyo dhumuni kabisa la kufika hapa kwako ni kwamba mimi moyo wangu ukikuona wewe kama hivi hapa, moyo wangu mimi unakuwa yaani kama kuna kitu kwenye moyo wangu, sijui labda, yaani sio kama labda kama tuseme labda sijui nakupenda, hamna. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaniheshimu na mimi nakuheshimu. Kwa hiyo sio kasema labda kama nataka kuambia masuala ya mapenzi, ila moyo wangu mimi yani kama vile yani kama una mapenzi, yani kama ya kukupenda, lakini sijui wewe labda unaonaje?
Mimi naona kawaida tu.
Labda ushawahi kutongozwa labda na watu tu huko, labda tulionana kwenye Facebook?
Hapana.
Hapana. Kazi inayo. Sasa dada yangu, mimi umeona hili shati? Hii shati unalionaje?
Kwa kawaida.
La kawaida. Sasa ukiona hili shati kama la kawaida, lakini hili shati dadangu nakwambia hili shati sio la kawaida. Hili shati sio la kawaida. Yaani hili shati limetengenezewa mbao, mbao kabisa, wamechonga mbao wakalitengeneza hili shati. Umeona? Sasa sijui ombi langu umenikubalia.
Ombi gani?
Sijakwambia bado. Yaani iko hivi, ngoja sasa niende kwenye iko hivi. Mimi kwanza kabla kwanza hatujaonana kwenye Facebook nilikuwa sina mahusiano kabla hatujaonana. Tulipoonana kwenye Facebook nikakuomba urafiki. Nikasema kwanza kabla sijakuomba urafiki, pale kabla sijakuomba urafiki nilijifikiria kwanza, niliona tu jina lako nikaliangalia kwanza, ngoja kabla sijaona jina lako ilikuwa ina charge. Simu ilipokuwa ina charge nikaangalia, charge yangu ipo lakini umeme haupo. Kwanza kabla simu haijaisha charge, simu ilikuwa ndani. Umeona? Nikatoka tu sebuleni vizuri pale, nikaenda kuichukua ile simu. Nimeichukua nikaja nao sasa pale. Kwanza kabla sasa hapo nimekumbuka. Kabla sijaenda chumbani kuna mtu alikuja. Umeona? Kwa hiyo ni historia yangu ni ndefu sana. Ndio hadi nikakuona sasa, nikaona ile jina lako, nikakuomba sasa urafiki. Baada sasa kuomba moyo wangu. Umeona sasa? Baada sasa ya hapo, umeona? Nani? Umeona bwana? Nani nikafanyaje? Umeona? Nisiwezi kusumbuliwa na mapenzi bwana. Yaani kama mtu nakatongoza lakini akaelewi. Unajua kama mimi sina, yani kama vile sina majamaa. Ngoja nimuoneshe. Unajua kuna mtu anaitwa Mbeshi. Mjui Mbeshi wewe? Nataka kuniletea kushindwa kwenye mistari na kuloga. Mjui Mbeshi wewe. Mbeshi. Vipi ndugu yangu? Kama kawaida eh? Sasa bwana mimi napitia changamoto moja. Kuna kamdada nimekutana nako kwenye mtandao wa simu na ni Facebook. Umeona? Nilipokutana nako kwenye Facebook nikakaomba urafiki. Akanikubalia. Umeona? Ni kadada katu kazuri, kazuri kazuri tu. Umeona? Kakanikubalia. Sasa ule urafiki mimi nikataka urafiki uwe urafiki mkubwa zaidi kama unavyojua. Umeona? Sasa naongea na wewe, unatakiwa unisikilize mimi, usiongee na watu pembeni huko, nisikilize mimi basi nacho maongezi yangu ninavyokuelekeza. Hii ni shida ya muhimu. Umeona? Nikataka mimi sasa urafiki uende mbali zaidi. Nilichokuwa nakitaka aje kuwa yani kama vile nani, kama vile yani mke wangu, umeona? Sasa si ndio kama vile, kwa sababu si bado ndo maana natumia neno kama vile. Kwa hiyo sasa ndugu yangu nikakutana nako kwa dada. Nikaweka mistari kama unavyojua mistari yangu ilivyokuwa mizito. Umeona? Mistari yangu ilivyokuwa mizito ndugu yangu, mwanamke kuchomoa kwenye mistari yangu ni mizito hatari. Kwa hiyo mpaka mwanamke anafikia anachomoa kwenye mistari yangu, maana yake huyo ni Concord. Umeona? Nikarudi nyumbani hapa, nimekaa nimefikiria. Nimeangalia katika marafiki zangu wote, rafiki ambaye ana demu mkali ni wewe Mbeshi. Mbeshi una demu mkali. Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka ni kwamba unisaidie, unipe kama msaada kamoja. Nani? Sasa mzidi wa kwako wewe wa kwako ni mkali zaidi. Na ninapokuchagua ni kwamba nimekuchagua wewe, uelewe kwamba nimekuchagua wewe kwa msingi ipi. Umeona? Kwa hiyo sasa kitu ambacho nilikuwa nataka unisaidie ndugu yangu, kwa sababu wewe mistari ambayo ulipiga hapo na hisi itakuwa ni konki zaidi ya kwangu. Kwa hiyo unisaidie namna gani ya nani ya kumuhendo, yani kumpata sasa niwe naye, kwa sababu hapa mara mwisho akanibembeleza sasa hivi mwanamke ananibembeleza sasa mimi, ananiambia kwamba naomba basi kwa sababu hii siku ya leo uko busy, naomba tuonane siku nyingine. Maana pale nilikuwa nimeenda pale nimevaa kiofisa nini.
Akawa ananiona kama mtu mkubwa mkubwa fulani hivi. Umeona, kana namwambia niko busy busy sana hizi siku mbili tatu hizi, kwa hiyo umeona. Sio uongo, uongo. We ungemuona alivyozimia. Yaani kazimia. Nini? Sasa sio kwamba mtu akizimia ndio kwamba eti akubali moja kwa moja. Swala la kukuzimia mtu anakuzimia, lakini swala la kumtongoza hilo ni jingine tena ambalo wewe tena unatakiwa ufanye mipango. Kwa hiyo sasa ndugu yangu, unisaidie kwa hilo. Sasa sijui kama tutaonana au utanitumia tu nani kwenye simu. Kama ikiwezekana wewe nitumie tu kwenye simu, tuma tu kwa namba hii. Jina linatoka nani? Si jina sasa, yani kwamba ukituma itoke. Ah, nilisahau. Kumbe basi utatuma tu hata kwa WhatsApp. Nikajua na yenyewe inakuwa kama hela ukituma. Sasa ndugu yangu weke mistari ambayo ni mikali, mistari mizuri. Yaani mistari yenyewe konki kabisa ile kama yani ukimwambia mtu hawezi kuchomoa. Yani mistari imeshiba. Yeah. Bwana Mbeshi, mimi nakuaminia ndugu yangu. Hakikisha unafanya hivyo. Yani nenda kwenye umo, yani nani? Achana naye wewe, mimi kukwambia wewe kwa sababu wewe unajua kila kitu. Kwa hiyo fanya hivyo ndugu yangu. Mimi hapa kesho nataka niende nikaonane naye tena huyo mwanamke. Sawa sawa. Nitakutumia tu vocha, usijali. Haya. Wewe mtu, watu tuna watu ambao wana wazungu, haki zao ni wazungu. Wewe usituone kama sisi tuweze kupata nani watu. Huyu Mbeshi huyu ni mnoma. Ocha sasa.
Karibu, hapa ndo nyumbani. Karibu sana.
Merci, merci. Merci, merci, merci vous. Nilisoma kidogo Kifaransa kipindi niko kidato cha 4. Mzee wangu alinipeleka Ufaransa kwenda kuchukua kozi ya Ufaransa pamoja na kilimo. Kwa hiyo nilisoma hivyo vitu. Na pia nimeshukuru sana kupata huu wadhifa wa wewe kunikaribisha hapa nyumbani kwenu. Samahani. Basi.
Umetoa vipi?
Ila tumiaga kama dawa. Dawa. Sasa nashukuru kwanza kunikaribisha nyumbani kwenu. Nashukuru sana. Kingine napenda kuchukua nafasi hii tena kushukuru wewe kukaa karibu na mimi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napendwa na watu wengi sana. Umeona? Na wewe ukasema kwamba hii fursa nisipoteze, uwe karibu. Umeona? Na rafiki yangu mmoja anaitwa Mbeshi. Umeona, nakusalimia sana. Kusalimia sana, nimwambia kwamba kuna dada mmoja nimeona naye Facebook. Huyu dada ni heshima, ana upendo, ni rafiki yangu wa kufa mtu. Nikinywa maji kwenye glasi na muona kwenye kikombe. Nimwambia kila kitu ambacho ulikuwa unanieleza. Kwa hiyo sasa mimi naomba tuendelee pale tulipokuwa tumeishia kwenye season ya kwanza. Na unaona leo nimekuja na muonekano mwingine, lakini pia na hali nyingine ya kimuonekano. Sisi wasomi tunakuwa tuna kawaida moja. Kunakuwa kuna siku zetu, siku na siku. Umeona? Kwa mfano siku ya Jumatano ni siku ya kufanya mtihani. Kwa hiyo hata akili inakuwa haiko sawa. Siku ya Alhamisi ni siku kama ya leo, siku ya akili imetulia, akili mgando. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi dada, kiukweli nimekuelewa. Umeona? Tangia nilipokutana na wewe kwenye Facebook mpaka hapa leo, Yaani nakuona ni mdada ambaye una nidhamu, una heshima. Kama alivyosema Mbeshi, eti Mbeshi, kama unavyojua kwamba mimi nikipenda nimependa. Na kitabu changu kimoja hiko nimekiandika kinaitwa Love in Date. Love in Date hiyo inaongelea kuhusiana na vita ya Ujerumani. Kwa hiyo ukiachana nayo sasa dada, mimi sijui kama umekubali ombi langu. Sijui. Alafu hii miti yenu hii ya hapa haijapata nutrition.
Kwa hapo umepata kuja kuchunguza miti yetu.
Eh?
Umepata kuja kuchunguza miti yetu?
Hamna, nilikuwa tu mimi nataka kuongelea hili jambo.
Haya, nakusikia.
Mbeshi. Alafu huwezi amini nilimtumia hadi vocha.
Nani sasa?
Eh?
Nani?
Wewe dada acha tu. Usituone watu tunatembea hivi. Yaani usimuone mtu anatembea ukamwona mtu ni mzima, au usimuone mtu anatembea ukamwona mtu hana changamoto yote ya maisha. Lakini mimi nimetoa hela yangu kabisa. Alafu mtu anakuja kukupa maneno ambayo hata ukienda kumwambia mtu hayamtia hamasa ya kukubali. Alafu unadhani hela mtu anatafuta mtu kwa jasho, alafu mtu anaenda kumtumia hela anakuambia nakutumia mistari, nakutumia mistari. Mistari gani sasa hii?
Hapo unaongea na nani sasa?
Eh?
Unaongea na nani hapo?
Na dada bwana, si unisaidie tu bwana mwenzako. Jamani.
Nikusaidie nini?
Mimi dada naomba tu angalau basi hata nifanya kazi yenu humu ndani. Nione hata huruma mwenzako. Yaani kiufupi ninapitia changamoto kubwa sana. Yaani wewe ni mwanamke wa 9. Sasa alafu yaani mengi sana ya kukwambia, lakini kwa hiyo sijui hapo, yaani wewe kwani unaniambiaje hapo? Eh? Eti sasa kusikiza sasa nipe jibu langu.
Jibu gani tena?
Wanaongea humu ndani kina nani? Mamako.
Wasikilize vizuri.
Au ngoja nikawaombe kazi basi wenyewe.
Nenda.
Basi angalia hata uwezekano basi.
Nenda.
Mbeshi, Mbeshi. Naenda kukuunfollow. Naenda urafiki, naenda kutoa. Hata una faida sasa tena.
Nakupenda pia mpenzi wangu. Basi nitakuja kwenye saa 10 hivi. Alafu bwana mimi sitaki bwana. Au wewe yako au mimi siyapendagi. Hey, kweli unanipigia na kitu. Mwizi!
Pita mbele yangu huko, angalia angalia.
Jamani. Ika.
Haya, tafute tena hapa hapa. Ndio tafute bila mimi kuwepo.
Sawa bwana. Nakupenda pia.
Jamani, simu yangu jamani, jamani, simu yangu. Ah, binadamu jamani. Ah.
Nakuja kabisa na hiyo eh.
Natosha.
Mimi simu niko nayo hapa hapa jamani, imeenda wapi?
Alete bomu. Unaongea tuna nini? Simu niko nayo hapa hapa. Nani kachukua jamani?
Ah.
Okay. Ngoja.
Jamani. Mimi simu nilikuwa nayo hapa hapa, kachukua nani? Ah, hii kiboko jamani.
Action.
Jamani.
Tokeni huko. Tokeni huko.
Wewe jamani.
Action.
Jamani. Simu nilikuwa nayo hapa hapa imeenda wapi?
Action. Sawa.
Nenda chini.
Chini alikuja kaipigia huko.
Eh?
Chini alikuja kaipigia huko mbele.
Ah, kwa hiyo aje hapa apige chini hapa.
WhatsApp. Nilimtongoza TikTok, akanijibu TikTok. Nilimuuliza umeolewa, akanijibu.
Anza kuchanganyikiwa hapa. Okay, tunaendelea.
Action.
Ngoja kuwa mkimya sana, nipo serious. Kivuta bangi. Siongei naye.
Ngoja vile kwenye jua. Hapo, twende.
Mwizi.
Ah, hebu rudi uliko unatoka kama kwa mbio.
Hapo vipi?
Hapo vipi? Yaani wewe naelekeza sini na
Ingebidi uogope ogope sana.
Tembea tu comfortable.
Vipi hapo?
Sawa.
Zima sana betri.
Besi mzima.
Danganywa sana yani.
Zima sana maji hapa.
Chomoa kwa juisi afu kimbia nako. Ah, twende action.
Kameanguka.
Fresh eh? Poa.
Mwizi!
Changanyikiwa jamani.
Jamani.
Tembea kwanza kuja huko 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 mbele.
Geuka kote kule nyuma.
Okay, huko pia.
Jamani mwizi!
Chumaa hiyo.
Nimechoka. Nimechoka.
Hapo hapo.
Chumaa.
Poa. Poa.
Action.
Nenda.
Ah, ngoja kwanza.
Ah wewe.
Yaani wewe umechelewa.
Action.
Changanyikiwa, changanyikiwa. Nyanyuka tena.
Kama mwanzo.
Nyanyuka tena. Nyanyuka tena. Tafuta tena. Endelea kutafuta, sogea hadi mbele hapo. Tafuta, changanyika. Rudi tena huku, rudi tena huku. Poa. Vipi? Achana nayo basi. Hiyo kama imegoma hiyo. Umesikia? Toa tu miemo hivi ona. Wataka kulia.
Na mimi isike.
Ah, twende.
Action.
Usiende, usijifiche kwenye giza.
Ah, anaonekana, usimteka usimkate, anaonekana.
Umesikia? Ah, poa. Twende.
Ah, nyanyuka. Anatembea. Jua leta sana ujinga.
Kwa anzia hapa hapa. Okay, poa. Okay, anzia kule. Nichezeshe kwanza ukiwa pale, sawa? Nicheze kwanza ukiwa pale, afu baadaye unakuja unichezeshe unaenda huko.
Wingu lina makusudi gani huko juu? Yumba yumba sana wingu.
Kofia yako ipo.
Ah.
Yako.
Wewe nafikiri mimi na sababu ya kofia hapa?
Nataka kuivaa kwa maana
Cheki jua hiyo. Leta ujinga sana.
Si wewe mbaki tu moja.
Action. Tembea tu.
Poa.
Njoo.
Mpige kala.
Haya, action. Action. Ah, rudi hapa nyuma ndo naingia. Haya, action. Okay.
Jamani simu yangu, jamani, jamani simu yangu. Ah, binadamu jamani. Ah.
Action. Action.
Sawa bwana. Nakupenda pia. Aya, asante. Mwizi!
Hiyo.
Mwizi si niko nayo hapa jamani, imeenda wapi?
Alete bomu. Unaongea tuna nini? Simu niko nayo hapa hapa. Nani kachukua jamani?
Ah.
Okay.
Jamani.
Ngoja. Sende mbali sana, okay. Mzee.
Jamani. Mimi simu si nilikuwa nayo hapa hapa, kachukua nani? Ah, hii kiboko jamani.
Action.